Tunaendelea kupa update na ripoti mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali kwa taarifa murwa na mwake mwake ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Niseme asante kwa kweli ambaye umekuwa karibu nasi, kwa maana tayari ni miongoni mwa watu ambao hawapitwi na lolote lile ambalo tunakujuza kupitia Uhondo TV. Lakini kwa wewe ambaye umekuwa mtaalamu wetu wa kutufuatilia mwanzo mpaka tamati, na huo ni utaalamu pia, na nikupongeze kwa kuweza kufanya hivyo. Mimi naitwa Emmanuel Charles. Tunaendelea kuangazia taarifa mbalimbali pamoja na updates mbalimbali zinazojiri kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe huko mahakamani, nini ambacho kinaendelea. Na muda huu tumepata update za kusimama kwa muda kwa kesi hiyo, ambapo kwa namna ambavyo taarifa zinaeleza kesi hiyo iliweza kusimama kwa muda. Kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu imesimama kwa muda mchana wa leo kwa ajili ya kusikilizwaji wa kesi ndogo kuhusu utaratibu wa utoaji wa maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili ambaye ni Adam Kasekwa, baada ya mawakili wake kuyapinga wakidai kuwa aliyatoa baada ya kuteswa. Hivyo ndivyo ambavyo ikawa inaendelea na ndio ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi hiyo, na mashahidi mbalimbali pia wameweza kufika na Mbowe na wenzake wamefika mahakamani hapo kwenye Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, ambapo wamefikishwa leo kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi yao, na hivi sasa bila shaka itakuwa inaendelea na mashahidi nao pia wameweza kujitokeza, ambapo kwa kukumbusha tu ni kwamba Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi leo Jumatano Septemba 15, 2021 imeanza kupokea ushahidi wa Jamhuri katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Mashahidi hao ni pamoja na maofisa wa jeshi la polisi akiwamo aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai DCI Robert Boaz na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Ramadhani Kingai. Wengine ni maofisa wa polisi kutoka makao makuu ya jeshi hilo, vitengo vya makosa ya kimtandao, uchunguzi wa silaha na uchunguzi wa maandishi na wengine kutoka mikoani. Mashahidi wengine ni maaskari kutoka jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, akiwemo Lieutenant Dennis Leo Urio kutoka kikosi cha jeshi cha makomando 92 KJ Ngerengere mkoani Morogoro. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV, endelea kuwa karibu nasi ili uweze kupata taarifa na updates mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri kuhusiana na kesi hiyo. Bado tuko na wewe na bado tuko pamoja na wewe kujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Kikubwa hakikisha uwe umesubscribe Uhondo TV kama bado hujafanya hivyo, lakini na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba unajiunga nasi kwa kuweza kupata notifications mara baada ya kujuza na kufikishia taarifa mbalimbali. Mimi ni Emmanuel Chazi, hii ni Uhondo TV.